Kweli mume wangu wewe kwenda kutembea na kijana mke kama kile? Mwanamke hajulikani mbele, mwanamke hajulikani nyuma. Yaani mume wangu unajipeleka tu unajipeleka. Umalaya umekuzidi wewe. Yaani hata hii nyumba unashindwa kuimalizia kwa sababu ya hao malaya zako.
Unanitukana sio? Unanitukana? Heshima ishapita mkondo wake, si ndio maana yake?
Hey, ninakuheshimu kwa lipi kwanza? Hebu niambie sababu ya kukuheshimu. Ungekuwa unaniheshimu mimi, usingeenda kunidhalilisha kwa mtakuja guest.
Basi kama bahati mbaya, ile kitu kama ni bahati mbaya. Leo nimefanya jana tu bahati mbaya tu basi.
Bahati mbaya tu.
Yaani shetani ndo amenipitia kwa bahati mbaya. Wewe umezidi kulalama lalama tu. Bichwa hilo, utaumia kichwa bure. Nitakununulia panado.
Shetani alikupitia. Kwa hiyo umekubali kabisa shetani akupitie. Ukaruhusu shetani akakupitia.
Wewe hujui bahati mbaya, hujui bahati mbaya.
Ungeipaka rangi basi hiyo bahati mbaya. Wewe acha wewe.
Ila mke wangu.
Mimi kwanza mimi nishachoka na wewe. Hapa nilipo nataka niondoke zangu. Maana hata mimi nikitembea huko naweza nikapendwa nikafanya ninavyotaka kama wewe.
Hasa kama umenichoka mimi sijakuchoka. Wewe umenichoka? Mimi bado sijakuchoka.
Sasa mimi unafikiri mimi hapa nakaa nafanya nini? Kae na huyo mwanamke wako. Ukitaka nenda uniachie nyumba mimi uondoke zako.
Kumbuka fadhila wewe, kumbuka fadhila wewe.
Kwanza sikutaki.
Ujue tumetoka mbali mimi na wewe, usiongee mambo kipumbavu. Mimi nitabaki kama kuwa mume, usiongee mambo kipumbavu. Kunifumania tu siku moja imekuwa balaa. Kunifumania tu siku moja tu imekuwa shida.
Unaona raha eh?
Usinipande kichwani, usinipande kichwani samahani.
Hey, hey.
Vane, Vane tuheshimiane. Nakutaja jina lako Vane. Vane tuheshimiane.
Unaona raha sana sana.
Yeah.
Eti hiyo tumetoka mbali vipi? Ulikuwa unanibeba mgongoni? Ulikuwa unanilisha mimi hapa? Eh? Umenikuta mimi mzuri, umenipenda nikakupenda. Tukae tujenge familia. Haya wewe kiruka njia. Hapa unadokoa, hapa unadokoa. Kila mtu unamtaka. Wewe utataka wangapi mume wangu? Utataka wangapi? Mume wangu mbona ubadiliki wewe lakini?
Lakini mke wangu, si nimekwambia bahati mbaya imenitokea tu bahati mbaya.
Mimi habari ya bahati mbaya mimi sitakuisikia.
Yeah. Na bebe nangu.
Nitaondoka zangu. Yaani muda si mrefu naondoka.
Uende wapi? Uende wapi? Uende wapi?
Niende na mimi huko, kwani mimi unafikiri mimi nikienda kusipati mtu?
Labda mimi
Niende alafu sasa na mimi naenda guest, uje upate uchungu kama ninavyoupata mimi.
we hey, subutu. Hebu jaribu uone kama hujaomba ardhi pasuka upate pa kukimbilia.
Sasa subiri.
We.
Sasa kama huamini subiri.
Vane, naomba tuheshimiane. Nimekuomba samahani mke wangu kwamba tusameheane. Imekuwa hicho unachotaka kukifanya ni shetani. No, nisikilize vizuri Vane.
Siwezi kukuelewa.
Hicho unachotaka kukifanya Vane ni shetani. Tuje tukutane mapanga tuuane, halafu baadaye iwe shida. Vane, hebu tulia kwanza, tulia Vane.
Siwezi kutulia. Huwezi kunituliza. Niache.
Kwa nini unataka kuleta shetani?
Niache.
Kwa nini unamkaribisha shetani Vane? Uende gesi ukamchukue bwana wako, unionyeshe na chumba nikufumanie.
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana yake. Wewe unaona raha. Uliona raha kwa unaenda kupata raha.
Vane, Vane.
Na mimi nazitaka.
Vane, Vane.
Jamani.
Niache bwana.
Kuna mgeni, kuna mgeni.
Ngojeni kwanza.
Tuache tofauti zetu, tumsikilize kwanza mgeni.
Ngojeni.
Tuache tofauti zetu. Karibu bwana mkubwa.
Mimi naitwa Lijonjo kama Lijonjo.
Ndio.
Kungwi kutokea Buza. Maarufu sana kuwanyosha mabinti wanataka kwenda kuishi kwa waume zao.
Habari ndio hiyo.
Lakini wakati napita nimekutana na hili swala.
Mwelimishe sasa.
Swala ambalo kiungwana na kitamaduni ya Kitanzania haitaki kupigizana kelele hapa.
Ndio. Habari ndio hiyo.
Msikiliza niwaambieni kitu kwa ufupi.
Kwanza taratibu kwanza. Amuelimishe, anielimishe mimi.
Kwa ajili ya
Mimi anielimishe kwa sababu sijaenda shule.
Msikilize, sikiliza.
mke wangu msikilize basi kwanza, huyu anakuambia msuluhishi yeye.
Mama, samahani.
Ye, ya bebe nangu.
Shida nini?
Shida chanzo ni huyu hapa.
Chanzo nini?
Chanzo nakijua huyu, sina haja kukirudia.
Ndio nataka uniambie chanzo nini?
Siwezi kurudia, mwambie
Basi
Baba, chanzo nini?
atakwambia.
chanzo ni hivi, mke wangu bahati mbaya. Sisi malijali wa zamani.
Ndio.
Kulikuwa na kabinti fulani nimekapenda. Nimefanya siri.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya mke wangu jana kanifumania. Mimi namuomba radhi jamani, kosa la kwanza alimwachi mume. Au sio baba?
Ni kweli.
Nilimuomba radhi. Wapi mwanamke amepanda ukafikiria kifuu kinawaka moto. Yeah, nipe talaka yangu.
Naomba nikusahihishe mume wangu.
Yeah.
Sio kosa la kwanza, hilo kosa la ngapi? Kuwa mkweli. Kosa la ngapi?
Wewe mama.
Kama sio la 10, basi la 11.
Mama nisikilize basi kwanza.
Basi tuyache msikilize.
Sisi si wanaume hapa.
Si ndo maana
Wewe ulisikia wapi wanaume wawili wanapongea mwanamke anapata nguvu kiasi kwamba huyo kama Mama Maria vile?
habari ndio hiyo.
Wewe ndo au kisa nyinyi mmemzaa Yesu, mmejisahau kwamba nyinyi mmetoka mbavuni kwa Adamu.
Ehe.
Hapo sasa.
Na ndio maana mnataka mnionee mimi kwa sababu niko peke yangu, sio?
Nisikilize nikwambie ni kitu.
Alafu kisa rais mama yetu wanataka mama.
Ndio maana yake.
Sikiliza nikwambie kitu mama. Mimi nina imani kabisa wewe bibie.
Umechezwa, umefundwa na ukagewa sheria za kwenda kuishi na mmeo.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Baba, umeenda jandoni, sawa? Sitaki kuamini kama umetahiriwa hospitali.
Nimetailiwa.
Najua kabisa machakani.
Sina bamia.
Si ndio?
Ndio maana yake.
Sasa naomba nisikize kitu kimoja. Ili ndoa idumu, ndoa ikamilike, watu hawapigi makelele nje.
Yes.
Mnakuwa kama wapuzi. Miezi imeenda, miaka imeenda. Kwenye ndoa yenu mmegombana mara ya mwisho lini?